Bunge la Tanzania katika mkutano wake wa saba wa kujadili bajeti ya serikali ya mwaka 2022 mwaka 2023 limerejesha utaratibu wa kurusha matangazo yake mubashara baada ya kusimamisha urushaji matangazo hayo tangu Februari 2016. Matangazo mubashara yameanza leo kufuatia taarifa ya Aprili 4 iliyotolewa na katibu wa bunge hilo Nenelwa Mwihambi, ambaye alisema kamati ya uongozi wa bunge imeridhia matangazo hayo kurushwa mubashara baada ya maboresho ya studio ya bunge kukamilika. Vikao vya bunge la bajeti vimeanza mapema leo asubuhi, ambapo miongoni mwa yaliyojiri ni kuapishwa kwa mbunge wa kuteuliwa na Rais Shamsi Vuai Nahodha, ambaye ameteuliwa baada ya mbunge aliyeteuliwa na Rais Humphrey Polepole kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi.
Mimi Shamsi Vuai Nahodha nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Bajeti za wizara zitaanza kuwasilishwa kesho na kuhitimishwa na kusomwa kwa bajeti kuu ya serikali Juni 16 ambayo itajadiliwa kwa siku 7. Kati ya Juni 10 hadi 15 kutakuwa na mashauriano kati ya bunge kupitia kamati ya uongozi na bajeti na serikali kuhusu mambo muhimu yaliyojitokeza wakati wa kujadili bajeti za wizara. Bunge la bajeti linatazamiwa kuahirishwa Juni 30 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.